Mengi ambayo yametokea.
Ndio
Kuna hili nasema kwamba Dullah amempa mke wake talaka tatu, na sababu yenyewe haswa kindakindaki huo unaijua, na nilikuona ukizungumza na mke wake na sijui mlizungumza nini, lakini niliona kwamba anakuonyesha shingoni kwamba kuna kitu kimetokea.
sana yote. Mm, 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 mm.
Na kiukweli Husna, unaposikia mtu kumpa talaka mke wake talaka tatu, ina maana kuna kosa, yani kuna kosa kubwa lilotokea.
Kosa kubwa.
Ushanifahamu?
Tatu nyingi.
Sio talaka rejea hizo.
Na Mwijaku nilivyozungumza naye pale wakati tunaandaa dawati, akasema kwamba nikitoa sababu wote tutasikitika kwa kilichotokea.
Mm. Na nitazisema hapa hapa,
Ushanielewa?
Toba.
siachi kitu.
Ushanielewa? Nikambembeleza baba pengine.
Kwanza atujibu ni kweli kamwacha talaka tatu.
Kamwacha talaka tatu, na sasa hivi Dullah Makabila ndo anasumbua sasa.
Anasumbua nini tena? Wakati talaka katoa mwenyewe.
Sasa hivi anasumbua yule binti. Kwanza kaachika, ameachika na hivi unavyoongea yuko kwao Mbagala, lakini inshallah mpaka mchana atakuwa kishapata sehemu yake mpya ya kukaa. Na tumemshauri apange maeneo ya Sinza. Yule binti amepewa talaka tatu baada ya kukutwa na message anachati. Na message watu waliokuwa na wachati nao wote wanajulikana. Mmoja alikuwa na chat naye ndio wa kwanza aliwaambia wewe una kipaji cha kuigiza, na cha pili mtu alikuwa na chat naye ni mwigizaji na ni ndugu wa msanii maarufu hapa nchini. Na kisa cha binti siku zote kuchati na ubinti, kwa sababu hawa watu wanajuana nao kabla hata Dullah hajakutana nao. Wakati yuko na Mingo, kujuana kabla kujua, alikuwa anajuana nao kabla hata Dullah Makabila hajajuana naye.
Kujuana tu au walikuwa na mahusiano?
Toka yuko na Mingo. Mingo alikuwa analijua lakini alikuwa anavumilia
Kwamba alikuwa na watu wana mahusiano nao.
vizuri. Yule bibie baada ya kumuona mwenendo wa Dullah si mzuri, akasema mbona huyu anaelekea sivyo, ananiona mimi mshamba. Akaamua kuchati na message kuziacha, kuto kuzifuta maksudi.
Makusudi yani.
Dullah alivyoziona akampiga kifuti, akampiga kichwa, akamkata mtama, mtoto akapasuka kidevuni. Mimi nimemkagua mwenyewe, nikamwambia kwanza pole, na nikamuuliza bibie, umechukua utaratibu wa wazazi kuongea? Akamwambia sitaki mzazi wangu nimuhusishe, wazazi wake wenyewe waongee na mtoto wao. Nikamwambia kwa nini kwa mkali? Akamwambia nimemshindwa. Ona alivyonipasua kakaangu kifuani hapa na michirizi ya kukunjwa.
Hata miezi miwili bado. Michirizi ya kupigwa.
Mimi nimemkagua yule mtoto vizuri. Nimemkagua, kama utapita kwenye ukurasa wangu Insta story, nimemkagua na mzungusha geuka, namkagua alivyo, namna alivyoumia.
Alivyoumizwa.
Husna.
Mwanamke apiga. Na huyu ameingia kwenye, ngoja nimalize Jose, ameingia kwenye historia. Ndoa ambayo ilikuwa inaongoza East Africa kwa kufungwa na kuvunjika mapema nilikuwa ndoa ya Esma Platnumz na Msizu. Wao walikaa miezi mitatu. Ndoa ya Dullah na bibie wamekaa miezi miwili, na ndio maana Esma akajitoa akasema hawa sasa wamevunja rekodi yangu. Akashukuru, sasa nitapumua.
Miezi miwili eh?
Miezi miwili na siku kadhaa. Esma ilikuwa miezi mitatu na siku kadhaa. Sasa huyu ameingia kwenye target. Na ameniambia bibie hana mpango wa kurudi. Na mimi namuunga mkono. Ukiona mwanaume anainua mkono anakupiga, sio mwanaume, kaa naye mbali. Nitashangaa, nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kuwa bibi anaweza karudi kwa Dullah Makabila.
Anaweza akarudi.
Na akirudi mimi nitakuwa mtu wa kwanza kuhakikisha ndoa isifungwe.
Kwa sababu gani sasa?
Mwanaume mwenye mkono hafai kwenye maisha.
Hata hivyo hawezi kurudi, si wameachana talaka tatu.
Ndio maana kumuoa, ndio maana anaweza karudi akafanya ndoa tena, mimi mtu wa kwanza nitakataa ndoa isifungwe.
Hawezi kufunga ndoa si mpaka aolewe tena.
Kwa sababu Dullah anacholaumu, kwa nini huyu msanii DJ wa msanii mtu mkubwa anaendelea kuwasiliana na mpenzi wangu na ilhali nimemuoa? Mimi Romi nimemkosea nini?
Umetaja tena jina?
Umesahau au?
Chachua ya leo. Chachua ya leo. Kwa hisani.